Kabla tujazungumza naye, kwanza tucheze video ndio uweze kuelewa mbona tunamtaja kama shujaa. Haya, mtazamaji, basi jana mwendo, moja nimkaribishe Evelyn Atieno, karibu sana. Ilikuwa saa ngapi jana?
Ilikuwa saa 11 saa ya kutoka tukimaliza kazi.
Ehe, alafu
Sasa after kutoka hapo ground kufika tu hivi mtu anapiga nduru. Na unajua kawaida hapo kwetu tumezoea manduru, saa zingine wasimu kashi hapo Nation Center.
Hapa Nation Center.
Sasa nikashangaa ni nini? Kidogo msichana anapiga nduru anasema munisaidie, munisaidie. Huyu msichana anasalia kwa gari. Nikaona watu hakuna mtu anakuja karibu.
Watu walikuwa wanatoroka.
Kitabuni swei kitu nitoke, hakuna mtu yoyote. Watu wote wako kando kando. Wanaume, wanawake, wasichana. Mimi nikaenda mbio. Kufika kwa gari, kuangalia msichana amelala hivi, mtoto kweli ako tayari. Na mimi ni kitu ya kwanza niliambia baba, umeniita mahali hapa, nipe ujasiri niokoe huyu msichana.
Ukaomba.
Nikaomba kwanza, niliambia Mungu nipe ujasiri ili niokoe huyu mtoto.
Ehe.
Anaota, anatoa mwingine. Hasa dakika kidogo huyu msichana kweli alikuwa na nguvu, naye ni wa nguvu. Hakukuwa uoga nao, unajua saa yenye mtoto anatoka lazima kuwe na uoga. Mtoto dakika kidogo chini. Kachukua kitambaa kafunga funga.
Ulikuwa na kitambaa yako.
Mimi leso asitokingi kwa baga, leso mbili, hata makazi na wembe azitoki.
Makasi na wembe ulikuwa nayo, ulikuwa umejihami kabisa.
Mimi nakuanga, lakini sasa hawakutumia weo makazi, ilikuwa imetaka kutumia wembe. Sasa hapo hakuna mtu hapo. Nashukuru msichana mmoja wa second alikuja na leso. Akaita wengine wakanifunika. Sasa hapo ndani kwa Uber nilikuwa Mungu na huyu mtoto na huyu msichana watatu.
Dereva wa Uber alikuwa wapi saa hizo?
Na huyo walimfukuza aende. Sasa kitu nilifurahi sana sana sana, Mungu alinipa nguvu. Nikararua leso yangu hapa nikafunga, kwa sababu hakuna mwenye angenisaidia. Nikararua hii ingine nikafunga. Kachukua hiyo wembe, dakika kidogo daktari wapo juu akafika, akasema wacha wembe, wacha wembe, nimeleta hii yangu. Akakata. Kumaliza kukata tukafunga. Nikafunga mtoto nikaweka kando, nikaanza kushikashika mama hapa. Hili niko tayari kuona hii njia hiki ya mtoto. Nayo sasa mtoto ako sawa, nimeona ako sawa. Nikamweka kando, nikaanza kushikashika msichana. Dakika hata haikuisha ikaanguka. Vile ilianguka nikaambia Mungu asante, hiyo ndio kitu ya maana.
Hiyo ndio kitu ya maana.
Hiyo ndio kitu ya maana kama unasalisha.
Na unasema ulipofika hapo watu walikuwa wanahofia. Madaktari wa hapa juu walifika saa ngapi?
Daktari walifika, lakini vile niliona huyu daktari alikuwa na uzito. Alikuwa na uzito.
Walikuwa wameogopa.
Amekuja na hajabeba silaha zake. Akarudi tena. Kurudi alipata kila kitu nimemaliza.
Hivyo basi wewe hata hukumsubiri, maanake unasema alikwambia ati anaendea gloves.
Sikumsubiri kwa sababu Mungu alinipa mikono. Nikafanya vile inawezekana. Hii mkono nikashika hiyo kitu.
Na unavyozungumza ni kana kwamba uko na ujuzi wa kuzalisha. Ni mambo ambayo umesomea ama imekuwa
Hiyo kitu huwa tulikuwa tunasomeshwa tukikua, hata ukienda kliniki. Unajua hii mahospitali zilikuja tu juzi juzi. Sisi tulikuwa ukipata mimba wewe na Mungu, mtoto akianza, mimi nilikuwa na saa peke yangu. Napika wembe yangu nichemshe. Kama kasi kanakaa kando kwa chupa. Sasa wakati Mungu atakupea mtoto, ujuangi ni siku gani. Unajua hata hawa daktari ni masomo. Masomo na anakuuliza vile ulipata damu ya kwanza, vile ulipata ya mwisho. Lakini mjua mwenye mtoto atatoka ni nani? Ni Mungu.
Hivyo basi umezalisha wanawake wangapi?
Ni wawili tu.
Wawili tu. Haya.
Kasichana sasa na kakijana.
Sasa baada ya hapo mtoto amezaliwa na mama ukahakikisha kwamba amekuwa sawa na ile nyumba imetoka.
He, alikuwa sawa.
Ehe. Mkaelekea wapi?
Sasa hapo daktari wale wakukuja wakapata sasa nguvu. Wakaleta baskeli, tukaenda huko juu. Wakaweka yeye kwa kitanda kidogo. Ambulance ikakuja. Mimi nilisema sitamwacha mpaka nimalize safari yangu. Kufika kwa hiyo hospitali wakampokea, wakamweka pale. Dakika kidogo Wakampea kachai, nikaona anakunywa, anaanza kuniambia mama asanti, mama asanti, aki mama asanti.
Mhm.
Lakini wale walikuwa wabaya ni wao. Aka kasichana kalikuwa kanapiga nduru.
Huyu ambaye ni rafiki wa huyu ambaye amejifungua.
Maana ati wanafanya pamoja.
Walikuwa wametoka wapi?
Hata hiyo kampuni sijui ni kampuni gani nisielewi.
Kazini. Eh, eh, eh.
Nikasema mnaweza nipea namba yake, sasa saa hii siwezi, mnipee namba yake.
Mm.
Kwa kikwetu ukifanya hivi lazima nitamtafuta nimuone hata nimfikie. Akaambia usimpee namba, usimpee namba, hao ni watu wa media watakuanika.
Mm.
Nikamwambia wewe ni mjinga kiasi gani? Wakati ulikuwa unapiga nduru, ulikuwa unajua media huko wapi?
Mm.
Hapo tulikuwa ni media. Chochote utokee ujue mimi ni mtu wa media hapo ndani nafanya kazi ya cleaner. Na ujue hata huyu mtoto akikufa ni mimi nitaandikisha statement.
Mm.
Na mimi ninaweza kulishwa mambo mengi vile nilianza na vile nilimaliza. Hati hapana, usimpee, usimpee. Unajua msichana mwingine ruko na midomo mpaka unaweza shangaa hiyo mdomo ni ya nini.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema msichana, wacha mambo mingi, mimi msichana wangu amejifungua vizuri, mzee yangu ako vizuri, tenda mema nenda zako.
Nenda zako. Mtoto alikuwa wa kike ama wa kiume?
Kijana.
Wa kijana.
Kijana strong.
Mhm.
Na nikaenda nikakakisi kidogo, nikamwambia mzee, haya. Mama akaniambia asanti, mama asanti.
Aha. Labda tu kwa kina mama. Kuna mmoja hapa
Mimi kitu naelimisha akuwe mama amezaa, akuwe msichana. Kitu ya kwanza, kibeti hii yenye mnabebanga, si ati kibeti ati leso unabeba sijui ni ya nini. Hapana.
Kama unaweka lipstick weka leso.
Kama umeweka lipstick, kioo, tafuta rulesa ruwako rungapi?
Mm.
Ruwili. Kale kakukaa kwa kibeti smart, na kale kanye unaweza pata kiti pangusa kalia.
Mhm.
Kakae tu hapo ndani. Hiyo kitu ni ya maana sana. Kwa sababu singekuwa na hiyo maleso na marafiki ingeonekana aibu.
Mhm.
Alafu msichana mwenyewe hakutarajia, hakukuwa na chochote. Hata kitambaa, hata nini.
Hakuwa na kitambaa, hakuwa na makasi, hakuwa na hivi.
Hakuna, hakuna.
Basi kama uko mjamzito ni muhimu kuwa na vitu hivyo.
Ni muhimu kukuwa na vitu kama hizo.
Kama ni leso, kitambaa, wembe, ehe.
Leso, kitambaa, hata kaange tu kwa kawembe ukishatengeneza kapike tu vizuri, rudisha kwa kale karatasi, kafunge tu vizuri.
Mhm.
Huwezi jua.
Mhm. Na sisi kina mama tunafaa tujifunze nini iwapo kama mimi ni, kusema ukweli, kama ingekuwa mimi niko hapo nje, singejua nifanyeje. Nafikiri mimi ningekuwa wale ambao tunatoroka.
Kama wamama, kama wengi walikaa kando, afuta imeshatendeka sasa ndio walirudi pamoja.
Mm.
Kama mama, na unajua we ni mama, inafaa ukae ngumu. Wakati wowote ukitoka kwa nyumba, ujuingi siku ya leo Mungu amekupea utafanya kazi gani? Kama mimi vile nitoka asubuhi nilijua nakuja kazi yangu Foresight, nifanye hapo Nation na niende nyumbani. Unaona Mungu aliniambia leo utaenda mapema, masaa ifike kupe kazi nyingine. Na nikaifanya nikamaliza.
Mhm. Naam, tukimaliza tu ujumbe wako kwa ule mama ambaye ulimsaidia jana, utaambia nini na huyo mtoto?
Mimi huyo mama mahali yako kama ananitazama hapa NTV,
Tutahakikisha kwamba video hii imemfikia.
anisikize tu. Kikwetu ukizaliza mtoto kama huyo lazima umfikie, umuone na umpatie baraka zake. Hiyo mahali yako anitafute tu, akikuje tu hapa Nation Center aulize mama yao. Mimi naitwanga hapa hii nyumba yote, mimi ni mama yao.
Mhm.
Na napenda hiyo jina mama yao. Hii si twingi Evelyn, Evelyn ni wadogo na hawanijui mama yao. Apige tu namba yangu 07 23 21 35 14 atanipata.
Akutafute, atakupata.
Si kumwanika vile wao walikuwa wananichukia hapa ati watamwanika kwa media. Lazima media hiyo, kwa sababu alipatikana media hapo, imchukue tu, lakini mimi nataka tu kumfikia.
Mhm. Na kweli hilo jina linakufaa sababu wewe ni mama yao na uliweza kusaidia jana, na kwa kuwa mama shujaa tunasema shukran sana, na Mungu azidi kukubariki. Na kama ulivyosema, bila shaka tumejifunza kama unatembea kama tu hata kama wewe si mjamzito, ni muhimu kuwa tuna mambo tu kama ni leso kama...
Mimi mama, hata kama si mjamzito, mimi nimeshasaidia kwa sababu hata town unaona bibi maskati zenyu zimekuja za kukaa nyuma huko sipu. Mwingine alikuwa anafanya hivi rrr. Nilitoa leso nikamsaidia, na alienda na leso mpaka saa hii. Ndio nasema tenda mema nenda zako mpaka wa leo. Hiyo leso ikaenda hivi.
Mama umesema vizuri tena, neema nenda zako.
Tenda mema nenda zako.
Sijui kama Ruth Munyi Sike mko na leso hapo.
Usiulizi, usitaki kujua. Mimi na kama hataona hata nimpa namba nini, mimi namuombea mema aendelee hivyo hivyo na Namuombea mazuri mahali yako.
Naam, shukran sana mama yao kwa kusaidia. Mtazamaji, ni hayo tu katika NTV Sasa. Shukran za dhati kwa wageni wetu ambao walikuwa wamefika studioni kuzungumzia kunyonyesha na umuhimu wake, na pia kwa mama yao tunasema asante. Maneno yako ya mwisho tu tukimalizia.
Hii kitu na sikukuwa natarajia hata mimi nitafika nikalie hii kiti niongee. Si unaona ni mambo ya Mungu. Sasa mimi nimefurahi. Ona hata nimewacha kazi. Hata nilikuwa nauliza mwenye anakuja, mumeuliza kwanza mkubwa wangu, kwa sababu sitaki kuonekana pale na nikose kazi yangu. Akasema hapana, tumemuuliza. Hata kama nimekalia hapa ananisikiza, sijaenda kumuuliza, lakini nimekalia kuelezea.
Naam, asante sana.
Asante.
Unaona mambo ya Mungu mahali ambapo amekufikisha. Naam, shukran sana. Naitwa Jane Ngoiri na kutakia mchana mwema. Kwa heri.